Oktoba 23, 2019, nikukaribisha katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Niite Kayla Medy ndio na kusomea magazeti haya, na leo mezani kwangu kama kawaida na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti la Uhuru Ukweli Daima, gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, pamoja na gazeti la Mwananchi Tanzania. Kwa kuanza habari za kitaifa na kimataifa, na kuanzia na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, na huu ndio muonekano wake kama unavyoona hapa mbele. Na habari kubwa bwana kuhusiana na gazeti hili leo ni DC Mjema ashika kaa la moto, na habari hiyo jisomea katika ukurasa wa 4. Ni baada ya kutoa zuio la kuabudu katikati ya wiki, Makonda atengua aonya umakini kauli za viongozi. Na mwendelezo wa habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4 kupitia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Tuelekee kwenye habari nyingine ambapo tunaelekea kwenye mkoa wa Iringa ambapo tunaona madereva wa bajaji wazua kizaazaa Iringa. Na kwa habari picha kama unavyoona hapa kuna moto ambao umewashwa, lakini kuna bajaji ambayo imepondwa pondwa nadhani baada ya zile ghasia za bajaji. Ambapo kwa ufupi tukisoma jeshi la polisi kupitia kikosi cha kutuliza ghasia FFU limelazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya madereva wa bajaji ambao walizusha vurugu baada ya mwanzo mwenzao kukamatwa, huku wengine wakitaka kuchoma moto gari la polisi eneo la hospitali ya wilaya ya Iringa Frelimo. Na habari wajipatia katika ukurasa wa 5 kupitia gazeti la Tanzania Daima. Huku kuna habari nyingine kuhusiana na sarakasi uchaguzi serikali za mitaa, na habari wajisomea katika ukurasa wa 4. Kimataifa tunaona Nicki Minaj afunga ndoa, ni habari ambayo jisomea katika ukurasa wa 21 kupitia gazeti hili, na ndio ambayo inatukamilishia habari za kitaifa na kimataifa. Tunaona kusoma gazeti la Uhuru Ukweli Daima, na muonekano wa gazeti hili leo ni huu hapa. Na habari kubwa bwana kupitia gazeti hili ni mchujo mitaa 12 Dodoma kurudia kura za maoni CCM, na habari hiyo jipatia katika ukurasa wa 8. Huku kiama chaja kwa wapigaji nafasi za ajira, na habari hiyo jipatia katika ukurasa wa 2 kupitia gazeti hili. Lakini habari kuhusiana na familia bilionea Msuya yageukia njia mbadala, na habari hiyo jisomea katika ukurasa wa 3 kupitia gazeti la Uhuru. Huku wakandarasi dawa pewa siku 5, kujua ni kwa nini nunua gazeti lako katika ukurasa wa 24 ujisomee kwa kina. Lakini kuna habari ya kusikitisha, aliyefaulu darasa la 7 azama kiajabu katika ajali iliyoua wanne, ambapo kwa ufupi tunasema kijana aliyefaulu vyema mtihani wa darasa la 7 hivi karibuni ni miongoni mwa watu 4 waliofariki dunia katika tukio la kuzama kwa mtumbwi kwenye ziwa Victoria, na habari hiyo jipatia katika ukurasa wa 5. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu pema peponi, amina. Kwa Waislamu tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na habari hiyo jisomea katika ukurasa wa 5 kupitia gazeti la Uhuru. Tunaenda kusoma gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu. Muonekano wa gazeti hili kupitia habari za kitaifa na kimataifa kama unavyoona. Na habari kubwa hapa ni kuhusiana na Membe yafunguka, afya ya Magufuli yavipa kazi nzito vyombo vya dola, na habari hiyo jipatia katika ukurasa wa 4. Lakini CCM yateseka, chaguzi serikali za mitaa za pasua chama, waliojiunga kutoka upinzani waangukia pua, na habari hiyo jipatia katika ukurasa wa 5 kupitia gazeti hili. Lakini kuna mwalimu wangu hapa asema ni makala nadhani, rais wangu roho za wanyonge ziko mikononi mwa Bashiru Ali, na habari hiyo jipatia katika ukurasa wa 10 pamoja na ukurasa wa 11. Huku serikali imetengeneza chuki, kujua ni kwa nini umeandika habari hiyo, nukuu hiyo kupata mwendelezo wake unajinunulia gazeti katika ukurasa wa 3, unajisomea kwa kina. Lakini Chadema yapata vigogo wapya Simiyu, na habari hiyo unajisomea katika ukurasa wa 3. Huku kwenye upande wa habari nyingine nasema rais wangu roho za wanyonge ziko mikononi mwa Bashiru Ali, ni habari ambayo tayari pia nilikusomea, unajipatia katika ukurasa wa 20. Wameandika tena hapa kwenye gazeti la Tanzania Daima. Tunaenda kusoma gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Huu ndio muonekano wa gazeti hili kupitia habari za kitaifa na kimataifa, na habari kubwa hapa ni kigogo wa polisi atoa ushahidi kesi ya Zitto. Ni habari ambayo inajisomea katika ukurasa wa 3 kupitia gazeti hili la Majira. Huku habari nyingine sema wamiliki wa mabasi Muheza Kuanza mgomo. Kujua ni kwa nini, ngoja nikusomee kwa ufupi sana hapa. Wamiliki wa mabasi ya kubeba abiria kutoka Muheza mjini kwenda tarafa ya Amani wilayani Muheza wamegoma kusafirisha abiria kutokana na ubovu wa barabara uliosababishwa na mvua. Na habari hiyo jipatia katika kurasa wa 4. Nadhani hichi ndio kipindi kizuri cha kuwapeleka wakandarasi. Jamani, kuna mvua hizi zikishanyesha, ubovu uko hapa, lakini ukienda kipindi cha kiangazi hutoona kama kuna shida. Habari hiyo jisomea katika kurasa wa 4 kupitia gazeti la Majira. Huku habari nyingine sema Rais Shein asisitiza thamani ya matumizi bora ya ardhi, na habari hiyo jipatia katika ukurasa wa 3. Lakini serikali, habari nyingine nasema kusaka madaktari wanaoshiriki kuwatoa mimba wanafunzi, ni habari ambayo unajisomea katika ukurasa wa 2 kupitia gazeti hili la Majira. Huku RC Kagera aipa siku 3 halmashauri Bukoba kuhama, na habari unajisomea katika ukurasa wa 11. Lakini TPDC yaanza kutekeleza miradi ya mikakati kwa kufanya utafiti, na habari hiyo jipatia katika ukurasa wa 2 kupitia gazeti la Majira. Tunaelekea kusoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, muonekano wake huu kupitia habari za kitaifa na kimataifa. Na habari kubwa hapa ni wadau kuchambua rushwa, vurugu uchaguzi serikali za mitaa, na habari hujisomea katika ukurasa wa 2 kupitia gazeti hili. Lakini habari hii inasema huduma dharura kikwazo hospitali, na habari hiyo jipatia katika ukurasa wa 3 kupitia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kuna habari ya kusikitisha ambayo inasema fisi wavamia msibani na kujeruhi watatu, wawili hoi. Ni habari ya kusikitisha unajisomea katika ukurasa wa 3 kupitia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tutakamilisha habari za kitaifa na kimataifa kupitia gazeti la Mwananchi, na huu ndio muonekano wake leo. Habari kubwa hapa ni Dr. Bashiru awasha taa uchaguzi 2020. Ni habari ambayo jisomea kupitia gazeti la Mwananchi kwenye ukurasa wa 4. Athari za mvua kama tunavyoona hapa kwa habari picha, watu wakimsaidia mwenye bodaboda akiwa amebeba mzigo wa viazi kutaka kuondoka na pikipiki yake baada ya, najua mafuriko sasa hivi ni mengi, ukizingatia na mvua zetu hizi zimekuwa na tatizo. Majanga ya mvua ni habari ambayo unajisomea katika ukurasa wa 2 kupitia gazeti la Mwananchi Tanzania. Lakini kwenye upande wa uchumi tunaona NHC yadai serikali ni mdaiwa sugu, hali ni mbaya, na habari unajisomea katika ukurasa wa 3. Tuelekea kwenye mkoa wa Moshi ambapo tunaona noti bandia za tikisa mkoa wa Moshi, ni habari ambayo unajisomea katika ukurasa wa 8 kupitia gazeti hili. Huku kwenye upande wa habari nyingine ambayo inasema wazee watia neno mpasuko unaoibuka katika jamii nchini, na habari hiyo jipatia katika ukurasa wa 4 kupitia gazeti hili. Lakini kwenye upande wa habari za uchumi tunaona balozi wa China hatutaacha tarafa ife, na habari hiyo jipatia katika ukurasa wa 5. Huku tunaenda kumalizia habari hiyo inasema baada ya Makonda kutingua kauli yake, DC adai hakueleweka, na habari hiyo jisomea katika ukurasa wa 3. Tumekamilisha habari za kitaifa na kimataifa. Tuelekea upande wa pili wa magazeti haya ambapo ni upande wa michezo na burudani. Tunaanza na gazeti la Mtanzania na huu ndio muonekano wake leo kama unavyoona hapo. Na habari kubwa tunaanza nayo ni Yanga yaipandishia mzuka Pyramids, ni baada ya kuitungua bao 1-0 Mbao FC Kirumba, na habari unajipatia katika ukurasa wa 21 kupitia gazeti ile la Mtanzania. Lakini Simba Azam FC ni vita vya viungo leo, na habari unajipatia katika ukurasa wa 22. Tuelekea kwa habari ambayo inasema striker polisi hapa kumfuata Nchimbi, na habari unajipatia katika ukurasa wa 22. Lakini kimataifa, Nicki Minaj afunga ndoa, ni habari ambayo unajipatia katika ukurasa wa 21. Tunaenda kusoma gazeti la Uhuru, ukweli daima. Huu ndio muonekano wake kama unavyoona hapa. Na habari kubwa ni rekodi, mabingwa hao wameshinda mechi 14 ikiwemo 10 ya ligi kuu bara, huku Yanga kumenoga ya tuma salamu Misri, ni habari ambayo unajisomea katika ukurasa wa 23 kupitia gazeti la Uhuru. Huku JKT yaambulia nafasi ya 3, ni habari ambayo unajisomea katika ukurasa wa 22. Huku Simba Azam kumaliza ubishi leo, ni habari ambayo unajisomea katika ukurasa wa 23. Lakini dozi timu za wanawake yaongezwa, na habari unajipatia katika ukurasa wa 22. Tuelekea kimataifa, tunaona Cristiano Ronaldo amfagilia Sarri, na habari unajisomea katika ukurasa wa 22 kupitia gazeti la Uhuru.
Tunaenda kusoma gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, na habari kubwa hapa ni kete iliyombeba Ndayiragije, na ni hii hapa, na habari unajisomea katika ukurasa wa 19. Lakini kuna habari kuhusiana na mdogo wa Kanumba hoi kitandani aomba msaada kwa Watanzania, ni habari ambayo unajisomea katika ukurasa wa 17. Tunaenda kusoma gazeti la Majira. Habari kubwa hapa ni Simba Azam kufa au kupona leo Taifa. Huku kwenye upande wa Yanga yawapa salamu Pyramids, ni habari ambayo unajisomea katika ukurasa wa 23 kupitia gazeti la Majira. Tunaenda kusoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwenye upande wa michezo na burudani, huu ndio muonekano wa gazeti hili leo kama unavyoona hapo. Habari kubwa ni Simba Azam mechi ya kisasi, ni habari ambayo inajisomea katika ukurasa wa 23. Lakini kimataifa tunaona Ronaldo agoma kuwaza kustafu, ni habari ambayo inajisomea katika ukurasa wa 30 kupitia gazeti hili la Nipashe. Tunaenda kukamilisha michezo na burudani na magazeti kwa ujumla kupitia gazeti la Mwananchi Tanzania, na habari kubwa hapa ni kuhusiana na ligi kuu ambayo tunaona Yanga yajiweka pazuri kwa Pyramids FC, ni baada ya kupata bao 1-0. Lakini tunaona habari nyingine kuhusiana na Samatta ampa neno Van Dijk, na habari unajipatia katika ukurasa wa 23. Huku kwenye upande wa Tanzania netiboli kitanzini ni habari ambayo inatufungia dimba kwenye upande wa michezo na burudani ambayo unajisomea katika ukurasa wa 36 kupitia gazeti la Mwananchi Tanzania. Asante sana kwa ambao uliungana nami kuanzia mwanzo mwisho katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Nite Kayla Medy ambaye nilikusomea magazeti haya. Nyuma kama ya ndugu yangu Dalilai, tukutane tena kesho. Bye bye.